Naomba nizungumze kidogo juu ya swala lililojitokeza wiki iliyopita, hasa juu ya mwenyekiti ambaye tumemsimamisha anaitwa Ngalama Mapena kutoka katika kijiji cha Enga Lodge. Mwenyekiti huyu amekuwa na tuhuma ambazo mimi nilizikuta, tuhuma ambazo zililetwa kwa mwaka huu, ambazo mkuu wa wilaya aliyekuwepo kwa wakati huo hakuweza kupata nafasi kuzishughulikia, aidha kwa sababu ya mambo mengi aliyokuwa nayo, lakini pia mkumbuke kwa tulikuwa na jambo kubwa hasa hususan la corona ambalo nadhani lilimfanya ratiba zake za kuwa na mikutano ya hadhara ashindwe kufanya shughuli hiyo. Na tuhuma hizo zililetwa tarehe 20 mwezi wa 5 2021. Ndugu wanahabari, mnaweza mkajiuliza kwa nini hili jambo limechukua muda mrefu. Kwanza kabisa limechukua muda mrefu kwa sababu mkuu wa mkoa alipoamua kulishughulikia swala hili, kwanza mkuu wa wilaya aliyekuwepo alipoamua kulishughulikia swala hili pamoja na tarafa ambaye ndiye msimamizi wa shughuli zote ambazo zinafanyika katika watendaji wa vijiji, alishindwa kupata ushirikiano na alipigwa na mawe alipokwenda kwenye kikao hicho, na taarifa zipo. Na mkuu wa wilaya wakati huo hakuweza kupata ushirikiano zaidi ya kuzomewa na kukimbia kikao, na ndipo huyo mkuu wa wilaya akaamua kulipeleka swala hilo kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akaagiza kikao kifanyike. Huyu mwenyekiti akawahamasisha wananchi wasihudhurie kile kikao cha mkuu wa mkoa, na yeye hakufika kwenye kile kikao cha mkuu wa mkoa. Na ndiyo maana mkuu wa mkoa akaandika hii barua ambayo nimewaonyesha. Baada ya hapo kukawa kumejitokeza mgogoro mkubwa wa ardhi. Mgogoro huo unamhusisha mtu mwingine ambaye wanamuita tajiri. Mimi sijui kama ni tajiri kweli au, kwa sababu hata katika walipa kodi 50 kwenye top 50 sijamuona, lakini wao wanamuita ni tajiri. Huyo bwana anasadikika kwamba alipola ardhi ya kijiji, na kwa sababu ya mgogoro huo mwenyekiti aliipeleka kesi hiyo mahakamani, na kwa sababu hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya hatujawahi kuizungumzia tena kesi hiyo kwa sababu ipo mahakamani. Sasa basi, tarehe 24 mwezi huu wa 9 2021, kamati ya usalama pamoja na watumishi wa serikali kwa maana ya idara ya ardhi tulikwenda katika kijiji cha Enga Lodge tukiwa na madhumuni au ajenda mbili tu, na tuliitaarifu serikali kwa maana ya huyo mwenyekiti, na tukamuonya kwamba hata asipokuwepo tutaendelea na utaratibu ambao sisi tutakuwa nao katika kikao kile. Kwa hiyo tulikwenda tukiwa na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni ubadhirifu na kero ambazo amekuwa akilalamikiwa, tukitaka azijibu na kwa ushahidi. Lakini ajenda ya pili ilikuwa ni kuhakiki, kuangalia, je, wataalamu wale ambao walipewa agizo na Mheshimiwa Lukuvi kama wameifanya kazi yao bila kumwacha mtu yeyote, ili kabla ile taarifa haijaenda kwa Mheshimiwa Lukuvi, mimi kama mkuu wa wilaya niwe nimejiridhisha kwamba wananchi wote katika kijiji cha Enga Lodge wameingia kwenye daftari lile lenye kuonyesha watu wote wanaomiliki ardhi katika kijiji cha Enga Lodge. Hivyo basi sisi tukawa tumejiridhisha kwamba tuhuma zote sita zilizobaki, mwenyekiti huyu anatakiwa kusimamishwa kama agizo lililotolewa na mkuu wetu wa mkoa au katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Baada ya kusimamishwa, ile serikali iweze kuchunguzwa na mkaguzi. Tukaagiza mkaguzi wa ndani wa halmashauri wa hesabu za serikali aende afanye ukaguzi, kwa sababu katika maamuzi yote yale, kwanza tulikuta muhtasari ambayo imekuwa forgery, imeandikwa muhtasari ya toka 2017.
Na kwa namna ya kushangaza, na watu walioandikwa walioorodheshwa katika miutasari ile, tukiwaita majina pale wakija, kwa sababu tulimuuliza hao watu walikuwa wanaandika wenyewe, akasema ndio. Tukiwaambia waandike, wanaandika miandiko tofauti kabisa, na sahihi zao ni tofauti, na dole gumba zao ni tofauti na zile ambazo zimewekwa katika makaratasi yale. Kwa hiyo tukawa tumejiridhisha kabisa kwamba huyu mwenyekiti anatumia nafasi yake, madaraka yake vibaya katika kijiji cha Engaruka. Watu wamekuwa wakitumia, hasa viongozi, wakitumia nafasi zao na matatizo ya wananchi kujinufaisha. Sasa kama mkuu wa wilaya siwezi kuliacha hili, siwezi kuona aibu eti kwa sababu kuna mmoja atasema mimi nimehongwa au nimepewa fedha. Na hata ukihitaji kunisingizia mimi kuhusiana na hilo unapoteza muda, kwa sababu hulka yangu na tabia yangu inajulikana. Na kwa sababu hiyo, baada ya kumaliza ule mkutano, ndipo ambapo sasa TAKUKURU na OCD wakamtaka mwenyekiti aende akatoe maelezo ya kina kuhusiana la hizi tuhuma. Na walipojaribu kufanya hivyo, mwenyekiti akaita watu wake, wakaanza kurusha mawe, wakaanza kupiga watumishi, na hata askari mmoja akajeruhiwa, alipigwa shingoni huku karibu na spinal cord, na wakapiga magari ya serikali, na kwa bahati nzuri tukaweza kuondoka watu wengine salama. Lakini huku nyuma wakaendelea kufanya vurugu mbalimbali ambazo OCD anaweza akazitolea maelezo kwa kirefu. Na niseme tu, nitoe wito kwa wenye viti wote wa vijiji. Mimi sikatishi tamaa wala sitaacha, nitasonga mbele kuhakikisha kwamba dhuluma na unyanyasaji wa wananchi kwa namna moja au nyingine hautakuwepo. Na Mheshimiwa Rais ameshatuagiza kwamba wananchi wasisononeke, wasihuzunike kuwa chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama wasaidizi wake na kama watumishi wake tutabaki kumsaidia tukisimamia ukweli na kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Mwaka kesho tuna uchaguzi. Mimi ni mwana CCM na mwaka kesho tuna uchaguzi. Na viongozi wengi wanadanganywa kwamba sisi tutakusaidia kwa sababu wanafanya mambo wanayoyataka wakijua kwamba wale ambao wanataka dhamana ya uongozi wao wanayo fursa ya kuwasaidia, na kwa sababu wao pia wanataka kura kutoka kwa wenye viti wa vijiji. Lakini kama nilivyozungumza kwamba hakuna aliye juu ya sheria, na mimi nitasimamia hilo mwanzo mwisho. Hakuna aliye juu ya sheria, awe anafahamiana na mtu yoyote mahali popote. Mimi nitaendelea kusimamia hilo. Kwa hiyo nimaliza kwa kusema siku zote uongo unasafiri au unakwenda kwa kasi kama lifti ya umeme, lakini ukweli huwa unapanda ngazi. Na ndio maana mabua, moto wa mabua na moto wa makaa ya mawe yako tofauti. Kwa hiyo sisi kama viongozi katika wilaya tutaendelea kushirikiana na tutaendelea kutatua kero za wananchi.